TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro
Africa TV2.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ebana, wananiita Mkojani bin Darwishi Tarabushi. Leo bado nipo katika mitaa tofauti tofauti, natembea kuweza kuzungumza na ndugu zetu wa Kiislamu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Hii hapa ni Africa TV, kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Jamani, unataka kujua imepita wapi na tupo wapi hapa? Pasika hapo hapo ili uweze kujua mengi leo ambayo tunaulizana maswali ya hapa na pale na kupiga stori mbalimbali katika vijiwe tofauti tofauti. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Salama shekhe wangu, mzima bana.
Nashukuru Mungu sijambo.
Unafahamika kwa jina gani wewe?
Naitwa Abdara Mwakilo.
Abdara Mwakinyo.
Ndi Mwakilo.
Mwakilo. Mwakilo ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Dodoma, wilaya Mpwapwa.
Aha, mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa.
Ndio.
Na kwako shekhe unafahamika kama nani hapo?
Naitwa Mujibu Hamisi.
Nani? Mujibu Hamisi. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa Kondoa.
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 Aha, mashallah. Kwa hiyo hapa panaitwaje hapa?
Hapa kunaitwaje Videte.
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 Chanika Videte.
Chanika Videte.
Hapa ni maarufu kijiwe hiki kwa shughuli gani?
Boda boda.
Boda boda. Hiki ni kijiwe cha boda boda. Sawa sawa. Nakuja. Shekhe, mambo vipi?
Bwana safi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, wewe unafahamika kwa jina la nani hapa?
Mimi naitwa Ramadhani Ali Lomo.
Ramazani Ali Romo.
Lomo. Ya.
Sawa sawa. Sheikh, salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Kwema.
Kwema, unafahamika kwa jina gani?
Nafahamika kwa jina la Ajabu Rashid Mdege.
Aha. Kijiwe hiki cha bodaboda na vijiwe vingine utofauti wake mkubwa ni upi?
Hamna tofauti.
Hakuna tofauti.
Sababu hiki kimesajiliwa na hivyo vimesajiliwa.
Aha.
Tofauti hamna.
Lakini kuna watu wanasema mabodaboda nyie mnaongoza kuwa na siri, yani nyie na madaktari kazi yenu kaa inafanana hivi, ili uwe bodaboda lazima uwe na siri. Unaweza ukanichukua mie ukanipeleka sehemu hiyo hiyo na mke wangu ukampeleka sehemu hiyo, lakini tusijuane. Ni kweli hiyo?
Hiyo kweli mzee.
Kazi kama una siri huwezi kufanya.
Huwezi kufanya. Hiyo ni kweli kabisa.
Ikitokea labda mtu kakutangazia dau kwamba bwana, ukimpakiza mke wangu ukimpeleka sehemu yoyote uniambie, unaweza kufanya hivyo hata uweke hela?
Utakuwa uko nje ya kazi yako.
Lakini hamuoni kwamba hiyo labda kuweka siri hadi katika mtu na mke wake, huoni pia ni tatizo kwenye familia? Hauwezi kupata nafasi ukamshauri abiria ukamwambia, bwana abiria, unachepuka sana bwana, wewe umeolewa au umeoa, tulia bwana na mkeo. Ushawahi kufanya hivyo?
Hivyo sijawahi kufanya.
Abiria yako anaweza akakuchukia na ukakosa hela.
Anaweza kukuchukua kwa kosa hela. Asikuchukue tena.
Kwa hiyo kuna muda unaona baridi bwana, watajua wenyewe.
Baridi tu. Watajua wenyewe unafanya kazi yako, mambo mengine yanaendelea.
Ni changamoto gani kuna siku ilikukuta ukasema aisee, hii sitaweza kuisahau kwenye kazi yako ya bodaboda?
Changamoto katika hii kazi. Labda askari.
Askari tu. Wewe hujawahi kukabwa na pikipiki?
Sijawahi kukabwa.
Mungu amekunusuru, inshallah akulinde bwana, maana mtihani.
Nashukuru. Amin, amin. Wapo wenzetu lakini mimi nashukuru Mungu.
Hujawahi kuibiwa pikipiki?
Sijawahi kuibiwa, sijawahi kukabwa wala sijapata msuko msuko wote.
Sasa shekhe wangu, turudi katika mada.
Naam.
Hiki kipindi chetu ni kipindi cha dini yetu ya Kiislamu na imani ni una imani ya Kiislamu na ni Muislamu na ni mcha Mungu haswa.
Ndio. Aswa. Kabisa.
Mimi nataka nikupe zawadi. Africa TV ikipita sehemu lazima itoe zawadi, na kwa faida ya mtazamaji kuna mengi watu mengine mimi nayajua, mengine siyajui, na mtazamaji naye ni hivyo hivyo, kuna mengine anayajua, kuna mengine hayajui. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna vyakula vingi, tumeambiwa tule vitu vizuri, tufungulie kwa vitu vizuri.
Ndio.
Ni iftari gani ukifuturu na hiyo iftari unakuwa umefuturu kama kwa sunna? Yani ni iftari ipi ukifuturu unakuwa umepata sunna?
Tende shehe. Tende au maji.
Tende au maji?
Sio kuku.
Tende au maji.
Hakuna bwana.
Hiyo ndo sunna kabisa.
Kabisa. Hebu ngoja, wewe sijaridhika. Yaani nyama, samaki, pilau, wali mweupe, wali wa nazi. Ni iftari gani ambayo ukifuturu nayo mwezi wa Ramadhani inakuwa umepata sunna?
Ni tende bwana, kwa mimi nilipo hiyo sio.
Sio wali.
Tende.
Bana, ngoja tumuulize shekhe wangu. Shekhe, katika uelewa wako mwezi wa Ramadhani, futari ambazo tumehalalishiwa ni nyingi. Je, ni futari gani ambayo ukifuturu hiyo futari unakuwa umepata sunna?
Ni futari iliyokuwa nzuri ni mihogo, viazi, ndizi, magimbi.
Mihogo, viazi, ndizi.
Magimbi.
Ukifuturu hiyo unakuwa upo katika sunna.
Ndio.
Shekhe wangu, ni iftari gani? Mzungu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu Sheikh, kwema?
Kwema bwana, mimi naitwa Mkojani bin Darwish Tarabushi, mwenzangu unaitwa nani bwana?
Mimi bwana naitwa Wini Mzungu mtaalamu muuza maji Dar es Salaam hapa Tanzania hii.
Muuza maji Dar es Salaam.
Tanzania hii.
Kwangu na mwezi wa tatu maji hakuna bwana. Wewe Dar es Salaam ipi unauzia maji hiyo?
Bwana maji yote afya yangu imenyesha hii.
Sasa shekhe wangu, kipindi chetu kinaitwa Africa TV imepita hapa.
Naam. Asa inahangaika sana TV hiyo.
Sasa ya Kiislamu kabisa tunapata mafunzo mbalimbali kama tunavyosema Africa TV ni mwongozo wa maisha.
Ya Kiislamu hiyo. Naijua sana hiyo.
Sasa katika mwezi wa Ramadhani tumeambiwa tule vyakula vizuri vizuri, tufuturu vitu vizuri vizuri vitamu, marosti, wanaume jaliwa masamaki, makuku, vile tulivyohalalishwa navyo.
Ndio. Ndio. Marhaba, marhaba, marhaba. Ndio. Ndio. Inshallah. Ndio maana yake.
Je, ni futari gani ambayo ukiifuturu hiyo unakuwa umepata sunna?
Ah, futari ziko aina nyingi, hata kila tende futari unafuturu na vile, hata kila maharage ni futari, kila miogo ni futari.
Kuna moja hiyo ukifuturu hiyo ni sunna. Mtume Muhammad alikuwa akiipendelea hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiifuturu hiyo unaambiwa umepata sunna. Ni ipi hiyo kwa uelewa wako wewe, kwa faida ya mtazamaji wetu wa Africa TV?
Hata magimbi.
Magimbi. Bwana Zungu anasema magimbi, ukifuturu magimbi kwa Bwana Zungu, mimi bwana mpaka nipate jibu ambalo naona ni sawa na nitaacha zawadi hapa. Kijiwe kinaitwaje hiki?
Videte.
Videte. Hapa videte lazima niwape zawadi yangu. Watu wapo wengi bwana. Kwa nini tusiulize ambao wanakula huku? Pupu moja bei gani? 500. Baadaye nitakuja kula supu ya mapupu. Ukhti, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Salama.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Ustazi Mkojani bin Darweshi. Unaitwa nani ukhti? Ukhti unaitwa nani ukhti?
Madam Zainab.
Madam Zainab. Katika futari ambazo tumeambiwa tufuturu mwezi wa Ramadhani, ni futari gani ambayo ukifuturu unakuwa umepata sunna kwa uelewa wako na kwa faida ya mtazamaji wetu?
Kuna tende utakayofutulia pia inafaa.
Tende inafaa. Pale kuna shekhe kasema magimbi hapa, ukhti Zainab anasema tende. Kweli jamani, makuku marosti yakipikwa yanavyojaa kwenye sahani. Hebu ngoja kwanza niingie huku ndani. Mama, salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Unafahamika kama mama nani hapa?
Mma Yusra.
Mama Yusra. Mashallah. Mama Yusra, mwezi wa Ramadhani ni iftari gani ambayo ukifuturu unakuwa umepata sunna?
Viazi mviringo pamoja na tambi.
Viazi mviringo pamoja na tambi. Mama Yusra, majibu yashakuwa zaidi ya matatu. Majibu yamekuwa zaidi ya matatu. Viazi mviringo pamoja na tambi. Shekhe, maana japo mtu akiwa anakula kumsemesha ni mtihani. Mimi nimwache kwanza, nimwache, nitakurudia shekhe wangu. Nitakurudia shekhe wangu. Sheikh, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam sheikh.
Hali yako shekhe wangu?
Salama bwana.
Bwana, unafahamika kwa nani jina?
Mimi kwa hili
Idi. Idi shekhe wangu, mwezi wa Ramadhani, futari tumeambiwa tufuturu futari nyingi nzuri tamu zenye kufurahisha na zile ambazo ni za halali. Je, ni futari gani ukifuturu unakuwa umepata sunna?
Futari gani? Wali hivi wali shehe wangu.
Kifuturu wali na nini?
Wali na maharage.
Wali na maharage. Sheikh Idi anasema mwezi wa Ramadhani ukifuturu wali na maharage umepata sunna. Majibu yamekuwa mengi tofauti tofauti, na wengine wamejaribu, wengine wameelekea kupata kidogo, lakini kuna wengine wamepatia. Katika futari ambayo mwezi wa Ramadhani ukifuturu inakuwa ni sunna moja kwa moja, ni tende au maji. Hivyo basi yule shekhe yuko wapi hapa? Yule nimpe zawadi yake. Shekhe, njoo bwana, wewe ndo mshindi bwana. Njoo chukue zawadi yako bwana hii. Njoo chukue zawadi yako bwana.
Njoo shekhe nani yule bwana? Sheikh Ramadhan. Sheikh Ramadhan, wewe ndio mshindi wa swali letu. Ostadhi Ramadhan, ni kweli kabisa miongoni mwa sunna za mwezi wa Ramadhani ni kufuturu tende au maji. Hayo mengine yote pia unaruhusiwa kufuturu, lakini ukifuturu tende au maji unakuwa umepata sunna, au sio?
Sunna. Ya, ndio.
Hebu tuma salamu kwa watu wawili.
Salamu za watu wawili. Bwana, ya kwanza ifike mke wangu.
Mke wako yuko wapi muda huu?
Muda huu yuko nyumbani shehe.
Mashaallah. Ya pili
Ya pili kwa wazazi wangu wote.
kwa wazazi wako. Mashaallah. Basi hamna shida. Mimi nataka nikupe zawadi bwana, lakini simama hapo uivae zawadi yangu. Zote zako bwana hizi. Zote zako. Mimi nakupatia zawadi ya kitabu kitukufu Masahafu.
Na shukrani.
Naam.
Yaani Allah tulipe sote ndio.
Uisome inshallah ufanye wepesi na t-shirt. Unaambia nini watazamaji wa Africa TV?
Naambia waendelee kuangalia channel yetu namba
Sasa hivi ipo katika Others Channel namba 10, zile za bure kabisa katika channel za dini.
10. Namba 10.
Sema tu mimi Ramadhan naangalia Africa TV imepita hapa.
Mimi Ramadhani naangalia African TV imepita hapa.
Bwana, mimi sina la ziada nikitokea maeneo ya Chanika, kijiwe kinaitwa Videte.
Videte.
Tulikuwa Chanika maeneo ya Videte. Tukutane tena kesho, nayo pia ni siku tuweze kujua vitu vingi ambavyo huvijui na vile ambavyo unavijua aidha umevisahau, tuweze kukukumbusha. Tunasema Africa TV ni muongozo wa maisha. Oya, ni mie Ustazi Kiherehere Mkojani bin Darwesh Tara Bush. Ai jamani.
TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.